Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na PTV Tanzania.
Yo, right now naitwa Osti Double Double Sunchi mtu mbaya bwana, hii ndio PTV Tanzania. Endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kutufollow kwenye page zetu zote bwana. Right now bwana, leo tumemfikia bwana mtu anaitwa bwana, ukisikia Bonga bwana, kama kawa barida, kazi kubwa sana mzee wangu
Kama kawa ni aje bro? Unyama. Blessing, blessing bro. Shukran sana.
bwana. Mzee, tunauanza mwaka mzee wangu, tumeuanza sio tunauanza, tushauanza mwaka na huu mwezi wa pili sasa. Vipi mapambano mzee, kimsanii na kiproducer?
Mwaka tunashukuru kwanza tumeingia salama. Kingine pia mwaka huu tumeandaa vitu vingi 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 sana. Na nadhani tushauanza kwa kuproduce kazi kadhaa kama ya Kusa, ya DJ YLB, na za wasanii wengine wapo kibao kama Marioo. Na mimi mwenyewe pia na project zangu ambazo soon naweza nikaanza kuziachia. Nakuwa nasubiri mipango yangu ikae sawa, na pia kama hivi tuna ofisi yetu sasa hivi Big Sound kwa 2022 itakuwa ni mwaka ambao utakuwa nitafanya vitu vingi vikubwa sana.
Kwa nini Bonga alifikiria kuimba yeye mwenyewe? Wao wasanii wanazingua.
Amna, unajua bro, watu hawajui tu story yangu. Mi before ya kuwa producer nilikuwa msanii. Kwa nikawa inspired na producer, nikajifunza na nikajikuta kwenye producer pia nimefanya fresh cause nilikuwa na feeling ya muziki. Nimefanya fresh, watu wakaelewa production yangu na mimi nikabidi niendelee na kuimba pia kwa sababu ni kitu ambacho kuko kipo siku zote nilikuwa naimba naimba, lakini sikuanza kutoa nyimbo. Ila nilipokuja kutoa nyimbo watu wamekuwa surprise. Wameshangaa, imekuwaje Bonga naimba? Yeah.
Bonga kipindi kitu gani akiwa ndani ya Rebo afu inaweza ikamtoa kabisa mzee wa mchezo na akaondoka kwenye Rebo aliyokuwepo?
Mimi kwenye lebo nilikuwepo sikuondoka. Kwenye lebo nilikuwepo tulimaliza mkataba kwa sababu nilisaini nao mkataba muda mfupi pia. Kwa maendeleo yangu kama msanii na maendeleo ya lebo nilikuwa niko nayo, nilikuwa naona kabisa hapa niliponifikisha inatosha, kwa kuna vitu vyangu naviona haviendi sawa katika upande, kwa hiyo sikuwa radhi kuongeza mkataba. So sikuwa na nguvu hivyo, ila nguvu yangu kwa najimudu, ndo nikabidi nijipambane, nijitafute na kiofisi changu na mimi nijisimamie mwenyewe, kwa sababu na imani, kwa sababu muziki mzuri unafika sehemu yoyote tu.
Bwana, sasa hivi maproducer wapo wengi sana, kila producer anatamani kupambania afike sehemu fulani. Vipi wewe kufanya ngoma na watu wa kimataifa? Sababu tunaona wasanii wetu ndio wanaenda kufanya ngoma nje, lakini sio watu wa nje kuja kufanya bongo. Watu wakifanya bongo zinakuwa kawaida, hawatambulishi tofauti na wasanii wa kibongo hapa wanavyotambulisha ngoma za wenzetu nje. Vipi kwako mzee wangu, ramani yako ipo vipi?
Bro, mi unajua mi ni international producer, hiyo inajulikana. Kwa yani ngoma za nje na imani, kwa sababu hata mwaka jana nadhani nilikuwa Kenya. Nilikuwa Kenya, nilikuwa nafanya kazi. Kenya ni nje ya nchi, japokuwa ni Kenya. Nimefanya kazi na wasanii wa Kenya, pia kuna wa Nigeria kadhaa nimefanya nao, wanafanya vizuri sana saizi pia. Kwa kuna projects zipo ambazo nimefanya, zitatoka tu nadhani. Ya kama producer pia na nyingine nimecollaborate na wasanii wakubwa sana bro, ambao huwezi kuamini. Yeah.
Muziki wa kibongo unakwambia sasa hivi bwana ueleweki, maana leo mtu fulani akiubadilisha huku uende huku na huku huku, muziki ukienda hivi, lakini kuna sema Bongo Flava imepotea. Bongo Flava sasa hivi haipo, wengi mapiano, mara akapiga lumba, mara akapiga, lakini Bongo Flava ile tuliozoea hakuna. Hata maproducer nao wenyewe wanakwambia da, hiyo bwana sasa hivi ulipi.
Bongo Flava ipo, ila sema watu sasa hivi wanakimbizana na upepo bro. Kwa sababu muziki umekuwa ni mashindani. Alafu ukiangalia wasanii ambao wako West Africa wanafanya fresh sana katika game hapa Afrika na kidunia pia, watu wanasikiza sana. Kwa hata sisi tukiwa kama East Africa, Tanzania unajua sisi ni wabishi. Tunatoboga, tunatamanigi tuonekane tuko somewhere. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila siku wasanii wetu wakubwa wanajitahidi ku update sound ili wafike kama wale wanavyofika kule. Kwa saa nyingine ni changamoto tu za chachu zinazosababisha Bongo Flava yetu ikue kistaili hiyo hiyo, lakini still tunaimba Kiswahili. Kiswahili ndio Bongo Flava mimi ninachoamini. Ila katika sound tunaweza tukabadilika vyovyote kwa sababu muziki una style tofauti, kuna pop, kuna sijui nini raga, vitu kazi viko vingi sana. Kwa hiyo haimaanishi ukiimba raga ndio umetoka kwenye Bongo Flava, hapana. Unaweza ukaimba raga lakini ukaimba Kiswahili kama ni Bongo Flava.
Producer sasa hivi hawana umoja. Producer huyu kisa msanii wake huyu, basi yeye atajiona ni mkubwa zaidi, huyu kaka huku katajiona mwamba zaidi. Vipi kwako, chuki bado zipo?
Always mimi sinaga beef na producer yote. Na wote wananijua, nikikutanaga nao tuko happy, tunashirikiana kwenye kazi every day. Kuna wengine nafanyaga nao kazi peke sisi, wanatafuta Bonga, kuna nimekwama hapa, naenda namsaidia kazi, nafanya hivi, unajua.
Kwa hiyo mimi niko fresh.
Ushakufanya ngoma yote nzima alafu bwana kwenye pale saini akatajwa mtu mwingine, saini yako ikatolewa.
Hiyo kweli ilikuwa, lakini kwa zamani kipindi hicho na aso. Alipokuja kutoka sasa bro, mimi jingo yangu nashukuru Mungu niki produce wasanii wanaililia yenyewe jingo yangu. Yeah, kwa.
Bwana ulitoka Konde Gang ukaenda Dream Cash. Tulikuona pale ulifika fika ulikaa miezi. Kipi kilichokutoa tena pale labda usio producer official?
Sijawahi kuwa Dreamcash. Dreamcash ni studio ambao kipindi mimi niko kwenye record label yangu, yule boss wa Dreamcash platform ni watu walikuwa ni washikaji zangu. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri kuna baadhi ya vitu kwa sema nataka fungue studio yao. Kwa hata setup ya studio yao, vifaa nini kila kitu mimi nilikuwa nawashagulia na watumia bana, nunua hivi hivi na hivi ndio vizuri kufanya setup. Kwa hiyo studio ilivyoisha nikanibidi labda niende kutembea tembea kupiga midundo miwili mitatu, ni clip tu. Ila sijawahi kuwa pale Dreamcash na wala sijawahi kusainiwa pale na sijawahi kutaka.
We, kumbe zile clip tuna mchongo.
Yeah. Yaani clip tu tulikuwa tumeenda studio tume have fun. So ni sama sasa hivi naweza nikaenda Wanene pale. Au kama unavyomuona sasa hivi Konde Boy anapost clip pale kwa Wanene. Sio Konde Gang pale. Sio kama ndo kashasainiwa Wanene. Hapana. Ni clip tu.
Pale kwa nini mtu yote anaweza kwenda kufanya pale jambo lake?
Yeah, pale ni studio ambayo mtu yoyote anaweza kaenda kufanya jambo lake. Yaani kama ukifuatilia katika page ya Dreamcash utakuta ni wasanii wengi na maproducer wengi wametembelea ile studio. So mimi peke yangu. So sisi ni watu wa kwanza tunapokuwa tuko pale.
Unaimba sana mzee wangu, lakini una imani na mziki unaoimba ni una imani kama una beti hivi kuwa producer main deep kama producer na sasa hivi kuwa msanii bwana, kama msanii bwana, mimi sasa hivi naacha producer natulia na kuwa msanii. Unadhani kipi ambacho kwako kitakuwa kina mantiki au kwako kitakuwa da hiki kitanifikisha zaidi?
Bro, mimi nini? Na imani sana katika kuimba. Katika production nishafanya, sijui hamna mtu ambaye hamjui Bonga saizi hapa Tanzania au East Africa. Kuna watu kibao wananifahamu saizi, nishafanya nao kazi. Manyimbo, maelfu kwa manyimbo nimeproduce tayari. Na bado naona still bado kuna vitu vyangu malengo yangu sijafikia. Na imani katika muziki wangu unaoimba, ipo day bro. Wataelewa kitu gani kinafanyika.
Tatoboa
Toboe mara ngapi brother?
kwenye muziki
Hatuiti, yani sio kutoboa, tuiti. Kutoboa shatoboa, ibakie kuhiti tu basi. Yeah.
bwana, kipi ukipendi kwa wasanii ambao wanakuja kufanya kwako ngoma alafu dakika ya mwisho ile ngoma kama mtu anaika ndani, yani anaipotezea?
Unajua saa nyingine unaweza kusema kipi sipendi, lakini pia inategemea na hali za wasanii. Ila wasanii waga kitu wanachozingua ni kwamba unaweza kufanya naye ngoma hit ukampa moto, hii ndio kipindi chake cha kutoa, akaja kutoa muda umeisha. Afu ngoma isihiti ukamwambia si nilikwambia. So unakuta wasanii ni watu ambao wanapenda kuwa na chaguo lao wanapofanya muziki. Yeah.
Watu wana imani, kuna wasanii bwana, ukiwakuta bwana producer fulani kama Bonga, anampendelea mtu fulani bwana, siona midundo unayotoa kwa mtu fulani, cheki mimi anachonifanyia. Hizo zipo zio.
Kwangu mimi haijawahi kutokea kwa sababu ukifuatilia production zangu nilizofanyia kuanzia underground hadi mastar. Hiyo midundo bro haitofautiani, yani waga mimi na happy yangu ni kutengeneza muziki mzuri.
Una miss kufanya ngoma na Harmonize?
Harmonize? So na mimi nishafanya naye hata wiki mbili hamna kazi. Nishafanya naye kazi sasa hivi na kuna kazi za nyuma ambazo nishafanya naye nyingi sana. Kwa hiyo sometime nataka nifanye kazi na wasanii wengine tofauti tofauti.
Hivi kiburi kinaweza kikamrudisha mtu hatua 10 nyuma ukiwa kiburi kwenye industry
Ya, ukiwa kiburi unaweza ukarudi nyuma kabisa.
kabisa?
Sasa kwa mfano mimi nisipokuheshimu wewe, wewe huwezi kuniongelea vizuri kwa yule pale, lazima tutaharibu mchongo. Yeah.
Hivi kiki kinaweza kikampandisha mtu kuwa star zaidi?
Tunaona kibongo bongo. Kibongo bongo kiki kimekuwa mchongo sana. Kibongo bongo kimekuwa mchongo.
Hivi kibongo bongo bwana, maproducer wasaminiki kabisa. Anaweza msanii akaonekana kaandika labda bonge la ngoma biti kali nini, msanii akana vimba kabisa, lakini producer ukimtaja ukimwona huyo Bonga, ukisema ndio huyo Bonga anatengeneza ngoma. Kwa nini nyie msaminikage? Ni nyie mpo mpo tu.
Ndio maana tunaimba pia si wenyewe, sababu tunaweza kuimba. Thamani yako inabidi uitafute mwenyewe. So mimi naelewa thamani yangu, mimi hamna mtu ambaye nisamini. Ndio maana unakuta pia produce na wasanii wengi ovyo ovyo. Because naelewa watu wengi wanajua sasa kukutana na Bongo kufanya naye kazi lazima ana misimamo yake tayari, na watu wanajua. Hapa ukiona mimi nimefanya na mtu project, ujue sasa hivi sio project tu kwamba ili mradi ano.
Hivi kati ya msanii, wewe ukitengeneza nyimbo kati ya msanii na producer, nani anafaidika sana hapo?
Always kibongo bongo msanii anafaidika, lakini kwa nchi za wenzetu producer huwa ndo anafaidika sana. Ila kwa sasa hivi kuna baadhi ya mambo yamebadilishwa badilishwa.
Kwa tutaangalia jinsi itakavyokuwa.
Nasikia maproducer mko mnavutana sana baada ya kuitwa kule na wakubwa, bwana nyie mnatakaje? Kila mmoja anaongea lake. Kuna wengine wanatamani kwa umaarufu, lakini kuna wengine wapo kipesa. Mvutano ukawepo. Bwana watu, bwana tusainisheni kitu kimoja. Kuna wakubwa, maproducer wakubwa, bwana hiki hakipo sawa. Lakini hao wadogo wakawa wanasema bwana sisi tukianza kulipwa na wasanii au kila ngoma msanii hivi tutaimba wenyewe. Watu wasanii watatukimbia, wataenda sehemu nyingine, sijui nini. Sasa kama mvutano. Vipi kwako? Hii pesa zikianza kugawana, biti ya producer, iwe mali ya producer, nyimbo ya msanii, ni hiyo ikija. Vipi inakuwaje kwako hapo?
Mimi inabidi nifuate kile ambacho kinapangwa, kwa sababu ili mradi tu unapata pesa. Kwa sababu kama utapata haki yako, vyovyote itakavyopangwa inabidi iwe hivyo, kwa sababu hapo nyuma haikuwepo. Tulikuwa tunakosa haki zetu. Kwa hiyo kivyovyote sasa hivi itakavyopangwa lazima tukubaliane nayo. Mimi sina noma. Chochote kitakachopangwa ili mradi tu nipate mchongo. Basi.
Chochote iwe fresh.
Ili mradi hela zikae sawa. Yaani ujue kila kitu ni hela. Kwa hiyo ukiona unafanya biashara fulani afu unaona inakupa income fresh. Yeah.
Kipi kilikuumiza mwaka 2021 na ukakata tamaa kabisa yani?
21 nimepitia changamoto nyingi sana kwa sababu 2020 nilifanya vitu vingi sana. Alafu 21 nilitamani nifanye vitu vingine vikubwa zaidi, lakini kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa niko nao, nilikuwa nafanya nao kazi, wengine wana baadhi wakawa ndio sababu ya mimi mambo yangu mengi kustop, yani unajua. Kwa hiyo nilipitia changamoto nyingi sana 2021, sitoi sawa.
We, tupe mkasa mmoja ambao ulifight alafu maniga akakuangusha.
Siku nyingine tutakaa tupige story, ni ndefu bro. 2021 unajua mwaka una miezi mingapi?
Bwana hatari. Huo sio huo mmoja huo. Tupe mmoja tu ambao huwezi ukausahau kabisa yani kwenye michongo yako.
Hamna, ambacho siwezi kusahau ni kwamba niliandaa event yangu. Niliandaa event yangu ilikutana na changamoto nyingi sana. Ilikutana na changamoto nyingi, ilinitia hasara hela nyingi sana, kwa hiyo ilinisababisha pia ni stop kufanya vitu vingi kwa muda ule. Yeah.
Kwa hiyo tu changamoto.
Hayo changamoto.
Watu hawakutokea ama ilikuwaje?
Watu walitokea, lakini unajua changamoto.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na PTVTANZANIA